Inaweza ikakushangaza sana kwamba ni kwa namna gani karoti hii ambayo unaitumia kila siku ikawa dawa ya kuweza kuondoa kitambi. Ni matumizi yako, utaitumia kwa mfumo upi? Namna utakavyoweza kuitumia, basi inaweza ikawa chakula cha kawaida ama ikawa dawa. Basi kwa taarifa yako, karoti hii inaweza ikawa dawa nzuri kabisa, na ni dawa nzuri kabisa ya kuweza kuondoa kitambi, na hii ni kwa mwanamke pamoja na mwanaume, vitambi vya aina zote. Kuna yale matumbo ya kina mama ambao baada ya kujifungua huwa wanahangaika sana. Mitaani kumekuwa na ushauri mwingi, ushauri mwingine umekuwa si mzuri, mara kunywa maji ya moto, mara fanya vitu vingi, vimekuwa ushauri umekuwa mwingi sana. Siku hizi kuna dawa ambazo zinauzwa ovyo ovyo, dawa ukinywa mtu ni kushinda unaharisha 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 kweli kweli. Lakini njia nyingi ambazo watu wamekuwa wakishauriwa namna ya kuweza kuondoa vitambi zimekuwa ni njia zile ambazo mwisho wa siku mtu anaondoa kitambi, ni kweli kinaondoka, lakini lile nyama kubwa sana inabakia ikiwa inaelea elea, kwa sababu ile ngozi inakuwa ndani mafuta yameisha. Kweli mafuta yanakuwa yameisha, lakini ile ngozi sasa inakuwa imeshindwa kujifix vizuri, basi inabaki sasa kama ni ngozi ya mzee. Lakini kwa kutumia karoti hii pamoja na pilipili hoho hii hapa, itakufanya uondoe kitambi. Haijalishi ni kitambi cha unywaji wa pombe sana, haijalishi ni kitambi cha namna gani, haijalishi ni asili ya kitambi, haijalishi ni kitambi ambacho kimetokana na wewe mwanamke baada ya kujifungua ndipo kapata kitambi hicho. Basi pilipili hoho hii hapa pamoja na karoti hii itakufanya urudi kuwa na tumbo zuri kabisa na muonekano ukawa mzuri kabisa. Unachotakiwa kukifanya ni kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii ambayo yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe pamoja nasi wakati wote tunapokuwa tunaleta habari mpya ambazo zinahusiana na mambo ya tiba. Lakini pia tiba hizi zimekuwa zikiwasaidia watu wengi sana, kwani tunao mfano wa mtu ambaye ameitumia tiba hii kwa muda wa wiki 3 na tatizo lake la kitambi limekwisha na kupotea kabisa, bila ya kutumia mkanda, bila ya kufanya mazoezi yoyote yale. Kikubwa inatakiwa kuzingatia matumizi sahihi ya dozi hii hapa. Kama unavyoiona hapa, hii ni pilipili hoho pamoja na karoti. Ukivitumia vizuri kama ambavyo tunaelekeza, basi hutojutia jambo hili. Unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha pilipili hoho pamoja na karoti hii basi umevisafisha vizuri kabisa, visio na uchafu wa aina yoyote ile. Kanuni nzuri ya kusafisha, iwe ni matunda ama ni mboga mboga, basi ni vyema zaidi ukasafisha kwa maji ambayo yanatiririka. Safisha kwa maji ambayo yanatiririka. Hii inakuwa ni vizuri zaidi. Kama unavyoiona karoti yetu tumeisafisha na imeng'aa kabisa. Na hii ni hoho yetu tunaisafisha kama ifuatavyo. Kama unavyoviona, basi karoti yetu pamoja na hii hoho tunachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unafuata taratibu hizi ambazo nakuonyesha. Wengi katika hoho hichi kitu huwa wanakitupa, wanakosea sana, kwa sababu vitamini yote ambayo unaiona katika hoho inaingilia kupitia shina hili hapa. Basi hiki kitu hutakiwi kukitupa kabisa. Wengi hata katika mboga huwa wanatupa, zaidi zaidi huwa wanakula hili ganda.
Si vyema kutupa. Hiki ndio kitu ambacho kina virutubisho vingi zaidi na ambacho kitakusaidia wewe katika swala zima la kuondosha kitambi. Basi kama unavyoiona karoti yetu hii, hautakiwi kufanya jambo lolote lile, kuimenya ama kufanya nini. Tunatakiwa kufanya, utaisugua vizuri kabisa. Utaisugua vizuri. Utaisugua vizuri karoti yetu. Tunaikata katika vipande viwili ili iwe rahisi katika zoezi zima la urahisishaji wa kuisugua na blender. Haya, tunaisugua karoti yetu vipande ambavyo itakuwa ni rahisi kwa wewe kuweza kuchemsha. Itakuwa ni rahisi kwa wewe kuweza kuchemsha. Mambo haya huwa hayahitaji utumie nguvu nyingi. Watu wanahangaika, wanatumia makemikali manini, mwisho wa siku makemikali, mtu yote mpaka uhalishe sana, ufanye nini, vyote hivyo havihitajiki. Kwa nini uhalishe? Upewe dawa ambayo kupona kwake mpaka kuweka maji. Tunahakikisha huu mchanganyo wetu tunamix vizuri kabisa. Tunamix vizuri kabisa. Hii ni karoti pamoja na hoho tu, hakuna kitu kingine ambacho kimeongezeka hapo. Unaweza kusema oh, ni kemikali, ni vitu gani? Hapa hakuna tiba ya kemikali, tunatumia tu dawa imechemkia kweli kweli. Dawa yetu kwa sasa imechemkia kweli kweli. Tunaitoa. Hii ndio rangi ambayo inapatikana baada ya mchanganyiko wetu na kuuchemsha. Basi baada ya kuchemka vizuri, hii unaweza kuitumia, unakunywa. Utainywa hii hapa kwa muda usiopungua mwezi mmoja. Hii itategemeana na ukubwa wa tumbo lako wewe jinsi lilivyo. Kwa wale wa matumbo ya uzazi huwa inachukua muda mfupi zaidi, lakini kwa wale ambao itategemeana una tumbo la namna gani. Kama tumbo lako ni kubwa zaidi, basi itakuchukua muda mrefu zaidi. Kama tumbo lako ni la wastani, basi litaisha ndani ya muda mfupi zaidi.
Maji haya usisubiri yapoe, ni lazima unywe. Unakunywa kama chai, unakunywa taratibu kama chai, usisubiri ipoe unywe ikiwa baridi, hapana. Inatakiwa unywe ikiwa bado ni ya vuguvugu, unakunywa taratibu kabisa. Hii ndio dawa yetu. Kila siku hakikisha unafanya hivyo kwa zaidi ya wiki moja, utaanza kuona mwenyewe mabadiliko. Unapokunywa kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, utaona mabadiliko. Kadri zidi unavyozidi kuendelea kutumia, utaona mabadiliko. Na ni dawa nzuri sana kwa kuweza kupunguza uzito kama una uzito mkubwa, na inanyonya mafuta yaliyo mwilini. Tumia dawa hii na utadondosha maoni yako chini ya eneo letu la comment section. Lakini kitu kikubwa zaidi unachotakiwa kukifanya, hakikisha usisahau kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa mwanafamilia wetu na utakuwa unaweza kupata vipindi vyetu vyote tunavyoendelea kuvitoa vya tiba ya asili. Watu wengi wamekuwa wakihangaika namna ya kuweza kuondoa vitambi, watu wengi wamekuwa wakitumia mikanda, wengine wamekuwa wakitumia dawa za vidonge, lakini wengine wamekuwa wakifanya surgery, maoperation makubwa ya kuweza kutoa mafuta. Lakini ipo njia ya asili kabisa ambayo utatumia matunda na vyakula ambavyo moja kwa moja vitahakikisha kwamba tumbo lako linakuwa vizuri na unapata shepu iliyo nzuri kabisa, kwa wale wakina dada ambao hawapendi kuonekana wakiwa na matumbo makubwa, lakini pia wakina baba wenye matumbo makubwa ambayo yanawakera, basi kwa mchanganyiko huu wa karoti pamoja na pilipili hoho itahakikisha mambo yanakuwa safi kabisa. Dawa hii kama ambavyo naona, una uwezo wa kuweza kuitumia kwa zaidi ya mara moja. Hapa unachotakiwa kukifanya hapa, utaipasha tena. Utaipasha tena kesho yake asubuhi, unainywa mara moja tu. Utaipasha wakati tena wa asubuhi. Ukishaipasha wakati wa asubuhi, mambo yanakuwa bam bam. Unaipasha asubuhi, unaitumia. Utaitumia mara mbili, kwa maana kwamba asubuhi ya leo ukishainywa, kesho asubuhi yake utaipasha, basi haiwezi katumika kwa mara nyingine tena. Kitakachofuata ni kumwaga makapi hayo na kutengeneza nyingine mpya. Itakusaidia, usidharau. Dawa hii imewasaidia watu wengi sana. Miongoni mwa watu ambao imewasaidia ni watu wetu ambao ni wa karibu, na mrejesho wameturejeshea, wameacha kuhangaika kutumia gharama kubwa sana. Na hii gharama ya dawa hii, gharama yake ni ndogo sana. Yaani gharama yake ni wewe kununua karoti yako pamoja na pilipili hoho. Unaona namna ambavyo gharama hii haiwezi kukuletea shida. Mtanzania yoyote yule mwenye maisha ya kawaida ana uwezo wa kumudu gharama hii, tofauti na mavidonge ambao watu wananunua kwa bei kubwa, 150,000, 200,000 na kuendelea, jambo ambalo wengine wanashindwa kuweza kuafford gharama hiyo, wanashindwa kuimudu kabisa. Lakini kwa mchanganyiko huu wa karoti pamoja na pilipili hoho, nafikiri hakuna Mtanzania ambaye anaweza kukosa pesa ya kununua karoti pamoja na pilipili hoho. Shilingi 200 kila siku haiwezi kukushinda ili uweze kuondokana na manyama uzembe, tumbo kubwa, kwa sababu kadri unavyoendelea kuwa na manyama uzembe mengi na tumbo kubwa, basi kuna malazi mengine mengi unakuwa unakaribisha mwilini mwako. Basi kwa siku ya leo tunaishia hapa. Usisahau kudondosha comment kwenye comment.